Wa mwanadamu umeumbwa kwa muunganiko wa viungo mbalimbali, na kila kiungo kimeumbwa kuifanya kazi yake. Ni tatizo kubwa pale kiungo fulani kinapoifanya kazi ya kiungo kingine. Kwa mfano, miguu ikafanya kazi ya mikono, badala ya kutembea ikajaribu kushika. Jina langu naitwa Maxi na hii ni hadithi yangu fupi.
Ndizi mbichi za mshale. Ndizi mbichi za mshale kutoka Bukoba, ndizi mbichi za mshale. Ndizi mbichi mshale. Ndizi mbichi. Oh. Karibu.
Asante, mambo mzima eh?
Poa. Mzima kabisa.
Ndizi bei gani?
Ndizi fungu 500.
Aya, niwekeze shilingi 1000.
Za 1000. Okay. Una mfuko hapo?
Hapana,
Nitakuuzia 500.
300 bwana.
Eh, sawa, hamna shida. Hizi nyongeza.
Aya, sawa.
Ngoja nikuongeze nyingine.
Asante. Au niongeze tena za 500.
Za 500 eh? Okay, sawa. Okay. Samahani.
Ni sawa tu, usijali.
Asante kwa kununua.
Asante pia kwa huduma yako.
Nini kinanitokea? Mbona moyo unapiga kwa kasi kiasi hiki? Bila shaka mkito huu unatoka kwenye chumba cha upendo. Nimempenda, wala moyo haunidanganyi. Itabidi nimfuate na kumweleza ukweli. Lakini itawezekanaje kwa sisi kuwa wapenzi? Mbona kazi yake na yangu hazifanani? Itabidi nikajaribu kumweleza tu. Yawezekana leo ikawa ni siku yangu njema.
Hisi sikuwaza vyema. Hii siyo bahati yangu. Tazama wanavyofurahi, tazama wanavyotabasamu. Hakika wameendana kwa mioyo na hata muonekano pia. Mimi sio wazi yake, hawezi kuwa na mimi, lakini sio mbaya. Ni heri kwa kuwa wanafurahi. Naamini ipo siku na mimi nitakuja kumpata aliye bahati yangu. Ipo siku. Yupo na hapa tena. Siwezi kuendelea kumtazama akiwa na huzuni kiasi hiki. Lazima nikamliwaze. Haitakuwa sawa. Huenda badala ya kumfariji nikamwongezea maumivu.
Jackson, ni kitu gani ambacho umenifanyia? Nini maana ya ahadi na upendo wako kwangu? Na nini hasma ya penzi letu?
Lisa, najua unaifahamu vizuri sana bazoka, si ndivyo?
Ndiyo naifahamu.
Kwa uzoefu ulionao kwenye bazoka, baada ya kuitafuna na kumaliza utamu wake, ni nini huwa kinafuata?
Ni kuitema na kuitupa.
Vizuri kufahamu hivyo. Na je, pindi mla bazoka anapopata hamu ya kula bazoka kwa wakati mwingine, huwa anaitafuta ile aliyokwisha kuitafuna na kuitupa, au utafuta bazoka nyingine ambayo bado ina utamu wake?
Jackson, unataka kumaanisha kitu gani?
Lisa, mimi ni kama mla bazoka na wewe ni bazoka. Tayari nimeshakutafuna sana na kumaliza utamu wako wote. Nadhani unajua ni nini kinachofuatia. Ni kukutema na kukutupa, na kisha kutafuta bazoka nyingine ambayo utamu wake bado haujakwisha.
Kwa nini umechezea hisia zangu? Kwa nini unaudanganya moyo wangu? Nilizani nimefanya maamuzi sahihi kukubali kuwa na wewe. Kwa nikitaraji kwamba ndo mwanaume ndoto zangu. Kwa nini unataka kukata mti wa upendo ambao tayari umeshamea, karibu kuleta matunda? Tafadhali usinifanyie hivyo. Penda.
Zamani nilikuwa nikisikia huruma sana pindi nikimuona mwanamke akitoa machozi kwa ajili yangu. Hakika nilikuwa mjinga. Nilikuwa mjinga sana. Nilikuwa mjinga kwa kujali hisia za watu wengine na kudharau hazima ya moyo wangu. Hazima ya moyo wangu si kumpenda mwanamke yeyote katika ulimwengu huu. Samahani, Nilichokuwa nikikitaka kutoka kwako tayari nimeshakipata. Hakuna haja ya mimi na wewe kuwa wapenzi tena. Siwezi kutafuna bazoka moja kwa muda mrefu. Naogopa kuyaumiza meno yangu. Samahani. Nini kimewatokea? Ni kwa nini kijana huyu mjinga ameyatenda haya kwa binti huyu mrembo? Hakika ameujeruhi na kuhuzunisha moyo wake. Inabidi nikamfariji, kwani naamini kwa wakati huu hatakuwa anahitaji sana faraja. Lakini hapana, hawezi kupata faraja kutoka kwangu, kwani hadhi yangu na yake hazifanani. Siwezi kuwa faraja yake. Siwezi, siwezi, siwezi. Hapana, haitakuwa sahihi kumwacha kwenye hali hii. Leo nitajaribu kumfariji. Liwalo na liwe. Ni wazo zuri kumpatia kitambaa ili ayafute machozi yake, lakini sio hiki. Hawezi kukikubali, kwani hakiendani kabisa na hadhi yake.
Asante kwa kujali na kuyatambua maumivu yangu. Asante.
Asante pia.
Jina langu naitwa Lisa.
Mimi naitwa Max. Max muuza ndizi. Hivyo ndivyo navyojulikana sana mitaani. Nisikusumbue dada. Naomba nikuache.
Tafadhali usiondoke. Kaa hapa.
Mimi nimekusumbua.
Hapana, usijali. Unajua umenishangaza sana. Nimekaa hapa muda mrefu na wamepita watu wengi sana, lakini hakuna hata mmoja aliyejaribu hata kunizungumzisha. Lakini wewe umenisogelea, umenipatia kitambaa chako ili niweze kuyafuta machozi yangu. Ama kwa hakika nimefarijika sana kuona mtu anayejali na kuhisi maumivu ya watu wengine.
Ni kweli nimejikuta tu nikiumia kuyaona machozi yako, wala hakuna jambo jingine nyuma ya hilo. Lakini dada Lisa, kwa mara ya kwanza nilipokuona na yule kijana, niliwaona mkiwa na furaha sana, hadi na mimi nikatamani kumpata msichana ambaye tutafurahi kwa pamoja kama vile. Lakini nashangaa kuwakuta katika mtafaruku mkubwa kiasi kile. Kwani nini kimetokea?
Maxi, ni kawaida tu kujikuta katika hali kama ile iwapo ukiwa mpofu wa kuchagua mwenza. Tulikuwa tuna furaha kwa kuwa tulikuwa tukifanana kihisia, lakini tumejikuta katika mtafaruku kama ule kwa kuwa tulikuwa tumetofautiana malengo.
Sandra, ulipoyafumba macho yako, uliruhusu hisia zako zifanye maamuzi yake. Kwa maana hisia huamua sawia, lakini macho huponzwa kwa muonekano. Kama utatumia macho yako kuweza kuniamini, basi naweza kukusurprise kwa zawadi nzuri na nisiwe na mapenzi ya dhati kwako. Lakini kama utatumia masikio pia ili kuamini upendo wangu, basi naweza kukurubuni kwa mashairi mazuri ya mapenzi, lakini nisiwe na mapenzi ya dhati kwako. Fumba macho yako na ruhusu hisia zako zifanye maamuzi ya kuniamini.
Nafanya nini sasa? Nitumie nafasi hii kumweleza ukweli kuwa nampenda? Hapana, nitaharibu. Mrembo huyu anaweza kuwa rafiki yangu, lakini kamwe sidhani kama ataweza kuwa mpenzi wangu. Haiwezekani, kwani hadhi yangu na yake hazifanani. Lakini sio mbaya, tutakuwa marafiki tu, na kuhusu mahusiano naye itabidi nisahau. Nitasahau.
Isa,
Sikutaraji kama ungewahi kurudi nyumbani mapema kiasi hiki. Niwie radhi kwa kuondoka na funguo.
si wewe wa kunitaka radhi, ila ni mimi wa kukutaka radhi. Ilikuwa ni wajibu wangu kuwahi nyumbani ili nikupeleke kliniki. Niwie radhi. Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri. Muda wote kuanzia hivi sasa tutaraji lolote la heri.
Wow. Ngoja nifungue tuingie ndani. Nyumba zetu hizi.